Katika kazi, biashara au utafutaji wowote ule, ushindani haukosekani. Tunafahamu hilo. Lakini uzuri wa ushindani katika nyanja zozote za utafutaji haumaanishi uadui. Utafutaji haumaanishi ugomvi, haumaanishi kununiana ama kuchukiana. Namna ya ushindani ni kufanya bidhaa yako, kitu unachokifanya kuwa bora zaidi na zaidi kila kuitwapo leo. Vivyo hivyo katika kiwanda cha burudani tumeshuhudia ushindani wa hali ya juu, wa kambi tofauti tofauti, wa wasanii kwa wasanii, lakini pia kila mmoja anatamani kumuonyesha shabiki yake kwamba ni kwa kiasi gani he or she the best. Hakuna mtu yoyote ambaye anapenda kuwa loser, hakuna mtu yoyote anayependa kuwa mzembe, hakuna mtu yoyote anayependa kuwaangusha mashabiki wake. Ndivyo ambavyo ushindani wa muziki kati ya Diamond Platnumz pamoja na Konde Music Worldwide. Basically hapa nitamzungumzia Harmonize mwenyewe ulivyozidi kushamili na kukua kwa kiwango kikubwa sana. Unaifahamu kabisa kwamba Jumamosi ya wiki hii, Jumamosi kuamkia Jumapili imekuwa ni siku kubwa sana maeneo ama pande za Zanzibar. Ilikuwa ni show kubwa sana ya Harmonize, I mean ya Diamond Platnumz ambayo kumradhi, ambayo imefanyika katika viwango vikubwa na imekuwa na mafanikio makubwa sana vile vile kutokana na namna ambavyo watu walijitoa, namna ambavyo watu walijitokeza katika ukumbi huo na kujaa vibaya mno. Sasa bana, moja kati ya tukio la kushangaza kidogo ambalo ni ishara ya upendo pia ni vizuri, lakini pia lilizua taflani kubwa sana ni juu ya kupigwa wimbo wa Harmonize katika show ya ama jukwaa la Diamond Platnumz kule Zanzibar, Kendal Beach, ambako kulikuwa na show inayoitwa Full Moon Party ya Diamond Platnumz. Show kubwa kabisa, ikachezwa nyimbo ya Harmonize ambayo kwa namna moja ama nyingine wengi wanafahamu watu hawa ni kama hawaivi hivi, hawaivi chungu kimoja. Kwanza kabisa sakata lilianza mapema asubuhi kwenye sound check. Baba Levo kama Baba Levo alikuwa ameshikilia microphone na akawa ameenda kufanya sound check, huku Diamond Platnumz pia akiwepo eneo husika. Maana unapoenda kufanya sound check lazima msanii aende ajue sound imekaaje, inasikika vipi, na ajithibitishie ama ashuhudie jukwaa lilivyo ili ajue kabisa show itakuwaje. Sasa baada ya kupanda Baba Levo, DJ aliyokuwepo pale akapiga nyimbo ya Harmonize, na ndo nyimbo ambayo ilikuwa inachezwa. Hii ilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Nadhani wengi wale Konde Music World wale wakawa wameshangilia sana kwamba ni kwa namna gani Harmonize ni maji, ukimshindwa kunywa utapikia, ukishindwa kupikia utayaoga. A lot of things, lot of stuffs zilijadiliwa kupitia ukurasa ama kurasa tofauti tofauti za Instagram. Lakini Baba Levo aliulizwa na aliweka wazi kwamba ma DJs wanakuwa ni kama wanafanya mambo ambayo kiuhalisia si rafiki, si mambo mazuri. Na baada ya kupigwa ile nyimbo, Baba Levo aliondoka jukwani na akaenda kwa DJ na kumfokea kabisa. Alikuwa amemind. Tunafahamu kwamba chochote kitakachojitokeza kumhusu Diamond Platnumz, Baba Levo alishaweka wazi kwamba utakutana na yeye kwanza. Chochote ambacho kitajitokeza kumhusu Diamond Platnumz utakutana na Baba Levo kwanza. Sasa Baba Levo chawa kama chawa, chawa Pro Max Blue chawa, akaenda kwa DJ na kumuuliza imekuwaje umepiga ule wimbo, naye mwenyewe akaja akatuthibitishia kwamba alimfuata DJ kutokana na swala zima la kwa nini alipiga ule wimbo wa Harmonize katika show ya Diamond Platnumz. Ukweli ni kwamba yeye mwenyewe akasema kuna DJs wanne, kila mmoja akawa anamtaja mwenzie, hawakunyosha maelezo moja kwa moja. Lakini mwisho wa siku nimependa kauli ambayo aliizungumza Baba Levo kwamba sisi we don't care, ni love, sisi tunapenda muziki wetu ufike mbali, ifike mahali wasanii tushikane mikono, tushirikiane pamoja, kwa sababu hata Diamond Platnumz hajaonyesha kumind, akacheka tu na mambo mengine yakaendelea. Sasa wengi wakalikuza swala hili na kwamba Baba Levo ndiye anaweza kawa anachangia kuwepo kwa mvutano huu wa kiwango kikubwa. Kwa nini amaindi yeye wakati bosi hajaonyesha swala lolote lile, either la kumind ama Kuchukua hatua juu ya kile kilichofanyika katika show husika. Sasa moja kwa moja watu wengi wakawa na mlaumu Baba Levo, lakini Diamond Platnumz usiku ulipoingia kwenye show, oh, congratulations to this man. Of course amefanya kitu kikubwa sana Zanzibar, yani lazima tumpongeze, hata iwaje, lazima sifa zake apewe. Kwanza namna ambavyo watu walivyojitokeza kwa wingi, na inasemekana ilibidi watu wengine wazuiliwe kuingia kwa sababu tayari ukumbi ulikuwa umeshajaa na hakukuwa na nafasi tena ya wengine kuingia. Kulikuwa na watu karibia kila eneo, kila sehemu. Na kubwa zaidi ni kwamba baada ya party tayari wao wanaendelea kula raha, wanaendelea kufurahia maisha katika yachi moja matata, boti moja ya kisasa huko huko Zanzibar. Diamond Platnumz ameonekana akiwa na watu tofauti tofauti. Kuna Kalito Samaki, lakini pia kuna mtu kama Baba Levo kama kawaida, lakini na watu tofauti tofauti ambao walienda huko. Na kubwa zaidi ambalo wanalaumu watu ni kwamba alizoa ama aliondoka na kijiji cha mabinti wengi sana Dar es Salaam. Watu daa wanalalamika kwamba mabinti wengi ambao ndo maua ya burudani hayakuwepo katika klabu nyingi weekend hii. Diamond Platnumz alibeba wadada wa watu kwenda nao Zanzibar, huku wengine akisema kuna baadhi walijilipia tickets ambao wanapenda muziki wa Diamond Platnumz, lakini wengine walilipiwa ili waweze kufurahisha shows huko Zanzibar. Tunafurahia, tunapenda kuona matamasha kama haya, shows kama hizi ambazo zinawapatia kipato wasanii wetu, lakini pia yanaenda kuonyesha ukubwa wa wasanii hawa. Si jambo dogo kufanya show, kufanya onesho ambalo linaweza likawa kubwa kama ambalo amelifanya Diamond Platnumz na kuuza kwa kiwango kikubwa sana. Kizuri zaidi kilichonivutia ni namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kuimba na msanii wao karibia nyimbo zote. Hiki ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba hata kama unachukiwa na baadhi ya watu, nenda na hawa wengi ambao wanakukubali. Music is therapy. Haijalishi unamchukia msanii gani, lakini kila anachokideliver kinaweza ikawa ni tiba kwako, kwa sababu muziki ni therapy moja kubwa sana ambayo watu wengi huwa wanaitumia katika changamoto zao, katika mambo kadha wa kadha ambayo wamekuwa wakiyapitia. Muziki umekuwa ni sehemu ya maisha yetu. So kama itaendelea ama kama tutashuhudia Harmonize pia akacheza wimbo wa Diamond Platnumz katika tamasha lake, japo imewahi jitokeza alicheza ngoma na ambayo ina sign kabisa ya Wasafi katika East Africa, I mean Afro East Carnival iliyokuwa imefanyika tarehe 11 kama sikosei ya mwezi wa 3 2022 pale Tabata shule. Alicheza wimbo wake ambao una sign ya WCB Wasafi kabisa, na wala huwa hakujali, aliperform kwa sababu yeye aliondoka akiwa huru kwamba anaweza akatumia zile nyimbo popote pale alipo. So hivyo pia kuchezwa kwa wimbo wa Harmonize katika tamasha ama katika jukwaa la Diamond Platnumz ni ishara njema kabisa kwamba zile beef, kila alichokuwa anakizungumza Diamond Platnumz kwamba tuwe na beef za kiushindani, lakini tusiwe na beef zile beef kweli ambazo zinapelekea sisi kugombana, hazina nafasi kubwa na hazina maana kubwa sana katika maisha yetu. Nadhani hapa ndipo napoenda kuithibitisha wazi kabisa. Nini maoni yako? Acha comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usahau kusubscribe na turn on notification, maana Hatua TV tuko nayo sambamba popote ulipo.